Yeye ni founder kutoka kule Clean Start, yuko nasi na pia kutoka kule the Arena Founders Battlefield, na siku ya leo tunazungumzia funding without fear. Bi Teresa, karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47.
Asante.
Hapa ndipo mwanzo umependeza sana. Yes, you look amazing, you look yani ready to tackle the year.
Asante. Nashukuru, nashukuru.
Karibu sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo. Na sasa before hata tuingie maswala ya Clean Start, nataka tu utupatie background story yako kwa kifupi, because what inspired you maybe kuanzisha Clean Start?
Asanteni sana Mkamburi na Jafe.
Ndio.
Nashukuru sana kuwa hapa katika ndani ya Mchikicho.
Yes.
Na pia nashukuru Mike Macharia ambaye ni mwanzilishi wa Founders Battlefield.
Yes.
Pale ni pahali ambapo founders wanakutana na ni yeye amenipatia hii fursa ya kuwa hapa ndani ya Mchikicho. Sasa ndio nianze Clean Start. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye benki na nilikuwa nimefanya kazi karibu miaka 10 hivi, na hii ni career ambayo nilikuwa naipenda sana.
Okay. Okay.
Lakini nakumbuka vizuri sana ilikuwa tarehe 7 Januari, kama sasa kuamkia kesho. Watu waliingia kwenye bank na wakaniuliza, "Wewe ni wewe Teresa Njoroge?" Nikasema ndio, ni mimi. Wakaniambia kuna hii transaction XYZ na tunakutaka kwa sababu ya hiyo transaction. Nilielewa kwa sababu hiyo transaction ilikuwa ni transaction ambayo ilikuwa fraudulent. Manake bank ilikuwa imelipa pesa kwa mtu ambaye baadaye alikuja akasema pesa kwenye akaunti yangu ilikuwa karibu milioni 10 zimetolewa na zikalipwa the wrong person. Kwa hivyo sasa investigations zilikuwa zinaendelea, lakini hiyo tarehe 7 Januari wale ambao walikuwa wameingia kwenye bank waliniambia wamekuja to arrest me, kunishika, manake wanahusia ya kwamba mimi ndiye ambaye niliiba zile pesa.
Hiyo 10 million.
Exactly. Sasa ilichukua muda wa miaka 2.5 hii kesi kila mwezi niko kotini najaribu kusema si mimi ambaye niliiba.
I'm innocent.
I'm innocent. Lakini wacha nikwambie, wakati walinishika waliniambia, "Tunajua wewe si wewe ambaye uliiba hii pesa, na kama utatupatia milioni 1 tutadrop hii kesi."
Tutakuachilia. Mm.
Miaka 2.5 nikaendelea kujitetea kujitetea. Tulipokuwa tunakaribia judgment, wakaniambia sasa utaleta milioni 5. Lakini wakati huu nilikuwa sasa nimeanza kusikia uoga. Kwa nini? Wakati niliposhikwa hapo awali nilikuwa nimeshapelekwa remand. Kwa hivyo sasa nimeshaanza kuelewa vile justice system Kenya inafanya kazi. So vile walinitisha hii milioni 5, nilianza kujiuliza nilipe ama nisilipe.
Ama nisilipe.
Kwa sababu ya nini? Nilikuwa sasa nimebarikiwa na mtoto wangu wa kwanza, alikuwa miezi 3 tu. Lakini na ndio maana it's very important wale watu ambao wanakuzunguka waweze kukusaidia kufanya the right decision, kwa sababu karibu hata kama hakukukuwa na evidence nimeiba, karibu nianze kufikiria ama nitafute hii milioni 5 niuze kitu niwalipe,
Maamuzi.
Hii kesi ishe niondokee.
hii kesi ishe niende zangu. Lakini babangu akaniambia, "Do not pay that 5 million. Ukilipa hiyo milioni 5 sasa umejifunga
It means
Una justify.
kikweli, una justify hata kama hakuna evidence."
umekubali.
Sasa ilikuwa very risky na tukaenda kotini, hizo counts tatu za wizi zikadropiwa, lakini kuna ile ilikuwa ya conspiracy, hiyo ndio ilinifunga.
Okay.
Nilifungwa mwaka pale Lang'ata Women Maximum Prison, kifungo ambacho nilitumikia na mtoto wangu sasa huyu wa kwanza wa miezi 3, kifungo ambacho kilikuwa kingumu sana.
Lang'ata. Okay.
Sasa nimefutwa kazi, jina langu limeharibika.
Limeharibika.
Sasa mimi nimekuwa na new identity, ex-convict sasa nikitoka gerezani.
Okay.
Not a banker anymore.
Not a banker anymore. Sasa ni ex-convict.
Kwa hivyo ukamaliza kifungo chako hicho cha mwaka, unasema kilikuwa kigumu sana
Aha. Sana sana, nikilea mtoto wangu wa kwanza pale.
pale ndani.
Aha.
Ukatoka, ikawaje sasa?
Nikatoka. Vile nilitoka, familia yangu walinisaidia kuendeleza na kwa koti la rufaa, Court of Appeal.
Okay.
Ikaendelea karibu miaka 2. Mwaka wa tatu ndio jaji wa koti ya rufaa akasema, "You are innocent.
Wow.
Ulifungwa Kimakosa, bila makosa.
Bila makosa.
Ndio hapo akanipatia sasa nguvu ya kwenda kuitisha justice yangu, maana nimefanyiwa ubaya. So tukaenda civil court.
Okay.
Sasa civil court, the government of Kenya ikanilipa kwa makosa ya kupitia huo uchungu wote na kufungwa kimakosa. Sasa at least nikafeel nimepata justice, Na vidole vyangu vikatolewa kwa CID, kwa system.
Justice, yeah. Kwenye system ya
Hapo ndio nikapata certificate of good conduct. At least nikaanza maisha upya.
Ukakoshwa. Sasa Clean Start ikaanzia wapi?
Sasa hapo kwa vile nilikuwa nimepitia magumu kweli kweli, na nilikuwa nimekutana na wanawake wengi sana ambao Lang'ata, pia kotini, pia kwenye police cells, wamama ambao wenye wako na kilio sana, wamama ambao ni vulnerable, yani kabisa huyu mama unaona analia, sina jinsi ya kuanza maisha, sina capital, sina education ya kutosha, kazi kupata ni ngumu.
Huko Lang'ata sasa.
Sasa anashikwa kwa makosa ya kurandaranda. Kwa kotini zetu kuna sheria inasema usipatwe ukirandaranda, na hiyo sheria ushika watu sana kama hawkers, watu wanapatikana kwenye kama mtaa hivi. Na nikaona hapa hakuna haki, kwa sababu watu ambao wanatembea kwa posh estates hawashikwi, lakini wenye wanatembea huku kwenye slums wanashikwa na hiyo law sana. Na ile kitu ambayo ilinitia huzuni sana ni kuona vile watoto wao wanateseka. So vile nimemaliza hii safari yangu yote na sasa nimetiwa huru na nikalipwa, nikasema nitaanza shirika ambalo linaitwa Clean Start.
Okay.
Kunipatia mimi mwenyewe clean start, lakini kuwapatia wa maelfu ya wamama na pia wasichana wadogo wadogo na watoto wao a clean start. Hivyo ndivyo nilivyoanza hili shirika linaitwa Clean Start.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hivyo hili shirika Clean Start linahudumia sana sana wamama ambao ama wasichana ambao wamefungwa, alafu sasa wametumikia kifungo chao wakatoka, sasa wanakuja.
Yes. Wametoka. Yes. Exactly.
Ulianzaje? Where did you get the capital? Is it the money that ulifidiwa ukasema ngoja niiweke hapa, ama ulienda ukachukua mkopo sehemu?
Exactly. Yes.
How did you start?
Na hilo ni swali ambalo ni la muhimu sana, especially sasa wenye tunaanza new year na labda uko na idea ama uko na biashara unataka kuanza, unashindwa uanze wapi. Niseme ya kwamba usiketi chini useme wacha nipate capital ile yote ama nipate loan ile yote ambayo mimi ninahitaji.
Ndio.
Kidogo kidogo tu, one step at a time. Mi nilianza first kwa kufanya clarity, na hii ni jambo la maana sana. Hakuna mtu atakupatia pesa kama you have not made it clear vision yako ni nini, hii biashara unataka kufanya ni nini. Clarity ni jambo la muhimu sana. So nilianza na kushare my story and my vision na kuclarify ni nini ninataka kufanya. Na nilianza vipi? Nilianza kwenda kwa makanisa. Audience ni kitu ya muhimu sana. Hakuna vile nitaanza na story na clarity na niende kwenye bank niseme nipatieni milioni 2, kuna biashara ninataka kuanza. Hapana. Enda kwa watu ambao wanaelewa, yani clarify audience yako, ni nani ataelewa hii kitu ambayo unasema na aweze kukupatia hiyo capital yenye unataka. Kwa hivyo mimi niliona ya kwamba number one, kanisa lina jukumu to care for the imprisoned. Kwa hivyo nikaanza hapo.
Okay.
So savings zangu kidogo, wazazi wangu, na sasa kwenye makanisa. Hiyo ndio ilinisaidia kuweka capital together, nikaregister ile Clean Start, Sheria House na serikali ya Kenya, na pia nikapata sasa pahali pa kuanza kufanyia hii kazi. Na niseme pia kuna kitu inaitwa goodwill. Unaona kama sasa hapa TV47 mko na hizi, all the tools of trade mko nazo. Huwezi anza day one na kila kitu.
Unaenda pole pole.
Pole pole. Na pia goodwill husaidia sana. Kuna rafiki ambaye nilipatana naye pale kanisani ambaye aliniambia kuna ofisi moja ambayo mimi situmii.
Unaweza ukachukua hiyo.
Unaweza ukachukua hii ofisi na iko na computers, iko na tools of trade ambazo naweza nikatumia, na hizo ndizo nilianza kutumia. Nilianza kuzitumia kufanya hii organization yangu ianze to grow.
Okay.
So first, clarifying my vision. Two, identifying audience ambayo itanisikiza na ini support, na hiyo ilikuwa kanisa na jamii yangu na marafiki, alafu goodwill ya watu ambao watanipatia vitu ambazo nitaweza kutumia bila capital. Hivyo ndivyo nilianza, alafu nikaendelea kubuild hiyo brand ya Clean Start. Watu wanakupatia trust, kwa hivyo trust ni kitu ya muhimu sana. Nikaendelea kugrow ile brand yangu na kwa kazi mzuri ambayo tulikuwa tunafanya na trust, yani manake accountability. Watu wanaona ya kwamba nikimpatia shilingi 100,000 amefanyia hii kazi na hivi ndio imefanya matokeo. So ile accountability, audit na kufanya accountability, watu waone ni nini tumefanya, ikaendelea kupanuka kupanuka. Sasa tuko Kenya nzima na tunapata tens of millions kila mwaka kufanya hii kazi.
Of ladies. Okay.
Yes, yeah.
Sasa hapa kwa hawa ladies ambao wametoka, mtu ametoka, maybe ametoka jela, ametumikia kifungo chake, ama pia msikilizaji ambaye hayuko jela.
Yes. Yes.
So you people strictly take ladies who have been imprisoned.
Yes.
Hamchukui zaidi ya hapo? Kama maybe tuseme mtu alikuwa maybe yeye anafanya sex work, alafu aseme nataka niache sex work, yes,
Yeah. Yes.
Naacha hii sasa naingia.
Yes.
I want to get into the program.
Yeah. Yeah.
Mnachukua hao pia ama strictly?
Sasa hao, si unaona sasa hawajaenda gerezani, which is incredible, kwa sababu gereza inakurarua, inakumaliza. Tukianza na wewe ukiwa gerezani, uko na trauma nyingi, maisha imekupiga kabisa. Kwa hivyo tunapenda sana, na ni jambo ambalo tunasisitiza kwenye serikali, usichukue hawa watu wenye hawajafanya makosa ambayo hawana ubaya wowote exactly, na kuwapeleka kule, kwa sababu inawamaliza sana.
Petty offenses.
So tunapenda sana kudeal na hawa wenye wako kwenye society bado.
Okay.
Kuna vitu ambazo tunaita chapters. Chapters ni vikundi vya kina mama wanafanya table banking. Tumeshirikiana na hii bank inaitwa SMEP. Inawapatia loans, mikopo na kuwapatia what do you call it, empowerment ili wajikuze.
Mikopo. Yeah.
Sasa startup.
Startups tu.
Katika hivyo vikundi unaweza ukajiunga na hawa kina mama na si lazima uwe umetoka gerezani.
Okay.
Yes.
Sasa mimi maybe tuseme nataka nianzishe, nimetoka gerezani ama maybe I just had a very strong convicting story na naogopa mambo ya kuchukua mikopo.
Yes.
Nikiambiwa sijui ende ukachukue mkopo, maybe kuna ile kampuni inatoa mkopo, nasema hapana, mi sitaki mkopo.
Yes.
Should we embrace taking loans kama tunataka kuingia kwa biashara, ama wewe unasema, wewe kama mwanzilishi unasema kama unaweza kuavoid loan, avoid it? Which is which?
Okay, hakuna ati hii ndio mzuri, hii sio nzuri. It all depends with kiwango yako ya vision ambayo uko nayo.
Okay.
Unaweza ukachukua loan na huku unahitaji hiyo loan. Pia unaweza sema utachukua loan and yet kitu ambayo itakusaidia utoke pahali huko ufanye hiyo jump ni ile loan.
Ni loan.
Kwa hivyo ni vizuri uelewe kiwango yangu ni ipi.
Ni ile loan.
Kuna katika hizo chapter zetu we encourage a lot ile table banking na savings. Lazima kwanza uelewe kudeal na pesa, financial understanding.
Okay.
Ile savings inaweza ikakusaidia ukaanzisha biashara yako without the need for a loan.
Taking a loan. Okay.
Lakini wale ambao ana biashara ambao ni kubwa kiwango ambacho hawezi, kuna mafunzo ambayo atapewa aweze kuelewa huu mkopo nitauchukua, utanisaidia kufanya XYZ, na nikishafanya vile nitakuwa nikirudisha kwa hivi, kwa sababu pia mwenye anakupatia loan yuko kwenye biashara na anachukua ile loan back kwa interest. Kwa hivyo lazima uelewe hii interest ninalipa, is it worth hii biashara ambayo ninafanya? Na hayo ndio mafundisho ambayo huwa tunafanya katika zile chapters.
Okay. Tupo katika hour ya Biashara Tuesday. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo na bado Bi Teresa Njoroge yuko nasi in studio, na tumekuambia kwamba yeye ni mwanzilishi Clean Start, na hii ni kampuni ambayo ina deal.
Naitwa MC Jaffe.
In fact, Teresa, can we call this a company?
Yes, it's a company, yes.
Really? It is a company?
Kwanza kuna mtu ameuliza pale, by the way, whether is it a company, is it a CBO, is it an NGO?
Okay. Ehe. Because it actually sounds like you are more about empowering.
Yes, yeah.
Yes, lakini bado ni it is a registered company.
Kampuni.
Company
Company, yeah.
Yes.
Nimeregister kama company limited by guarantee.
limited.
Okay.
Yes.
Oh, okay.
Yeah.
Yes, ambayo inasaidia kufanya rehabilitation ya wadadas, wanawake, pengine kama maybe pia kuna watu ambao wanaingiaga kule Lang'ata na mtu anaingia na mtoto mdogo, unatoka kama mtoto amekuwa teenager.
Yes. Yes.
Ndio.
Kabisa.
Amekuwa sasa mtu pia yeye pia anaingia kwenye ile program.
Yes.
So if you have any question unaweza ukauliza. Sasa nafikiri Teresa, itabidi uvae hizi headphones because they are just right. Jafe msaidia to retrieve them. Ndo tukipokea simu kupitia 07 83047047 aweze kusikia kinachozungumziwa sehemu ile. Haya. Hapa tuko, hiyo ni mic tu. Hello, Radio 47.
Ni Kennedy Wafula akiwa hapa Machakos. Huyu ni Kennedy Wafula akiwa hapa Machakos.
Karibu sana Kennedy.
Swali langu nilikuwa nauliza hivi. Ikiwa ni mtu wa chini kabisa ambaye angependa kuanzisha biashara ili aweze kufanikiwa kule mbele, anaweza akapata aje huu mkopo?
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Asante. Asante. Okay. Haya, so anauliza mtu wa chini, kiwango cha chini kabisa, unapataje mikopo ndo uweze kuanzisha biashara?
Yes.
Ngoja tuchukue nyingine alafu utazijibu kwa pamoja. Hello, Radio 47, habari ya mchana.
Hello Radio 47.
Karibu sana, tunaongea na nani?
Mi ni Juma kama Juma nikiwa Eldoret Kipkorogot.
Karibu sana Juma.
Okay, mi nauliza wanapatikana hadi LD?
Okay. Mko kama wako na ofisi ama branch huko Eldoret.
Kama wako na branch hapa LD, at least atuambie ni wapi, alafu kwa mtandao tutampata wapi?
Okay.
Okay.
Okay, Mkamburi, ndio mara ya kwanza nabonga na wewe.
Karibu sana bro, asante sana.
Okay, asante, mshinde poa.
Santa.
Aya, hata wewe ushinde poa. Okay, so I think hiyo swali ya kwanza, tunapataje mikopo kama tuko chini kabisa?
Kopo, ya. Kabisa, kabisa.
Yes.
Sasa hilo ni swali nzuri sana kwa sababu jambo la kwanza ambalo nilijua wakati nilienda pale gerezani ni ya kwamba kuna mamilioni ya watu ambao hawana kitu ambayo tunaita access to finance. Access to affordable finance. Na ni hilo swali anauliza, mtu wa pale chini kabisa atapata mkopo vipi? Sasa katika kufanya hii kazi ambayo tunafanya kupitia shirika hili ambalo linaitwa Clean Start Africa, sisi tumepartner na bank ambayo inaitwa SMEP. Na najua ameuliza kama kuna branch Eldoret, najua iko. Na kwa mtandao wanaweza wakatupata kwa mtandao wote ule Clean Start Africa. Ukiweka tu Clean Start Africa itakuja na iko namba zetu hapo, na vile unaweza ukashirikiana na sisi. Tuko na ofisi pale Kisumu ambayo huwa iko in charge, yani officers wetu ambao wako pale Kisumu office ndio wana take charge ya Western na Nyanza area, yani sasa hadi Eldoret, wana deal nao. Na kupitia sasa hii partnership ya SMEP kuna protocols ambazo lazima uzifuate kabla upate huo mkopo. First lazima uelewe kufanya savings, kwa sababu mkopo utapewa mkopo kulingana na savings ambazo umefanya, wanazimultiply.
Na sasa mtu tena kama mtu atasema kwamba mimi hata sina hicho kitu chote cha kusave, is that really a valid excuse? Ama hata kama unatengeza maybe tuseme shilingi 50, there's always something you can save.
Yeah. I tell you Mkamburi, wale ambao tuna deal nao ni watu ambao kama anasema yeye ako chini. Imagine mtu ambaye yuko gerezani, hakuna kazi anafanya, hapati hata shilingi hata moja. Miaka 5 anatoka nje, hana hata ndururu, hata sumni. Lakini anafunzwa vile ataanza kusave hata shilingi 10, shilingi 20, na ataendelea. Kuna kikundi moja hapa Nairobi ambayo wanapanga sahi kwenda China. Na ni watu ambao wametoka gerezani, na hawa ni watu ambao hata 100 angekuwa tu akikuomba, nipe 100.
Okay. Wow.
Kwani this is a perfect example. Hakuna ati hauna hata shilingi 20. Let me tell you, utaanza na hiyo shilingi 20, itafika 50 bob. By the way, walianza kusave shilingi 50. Au hiyo kikundi ambayo wanaenda China, ambao wanapanga kwenda China. Na hawa ni watu ambao walikuwa magerezani. Kwa nini? Unafunzwa discipline ya kuweka hiyo 50 bob, ya kuweka hiyo 100.
Na ile trick iko hapa ni ukiwa peke yako ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Lakini ukiwa kwenye kikundi mko watu 10, mweke hiyo 100, hiyo ishakuwa 1,000 kwa siku moja.
Ndio.
Wow.
You see? So it is the power of compounding interest. Na hiyo ndio ambayo itawapatia ile nguvu ya ile bank kuwapatia huo mkopo. Sasa ukifikwa, sasa utachukua mkopo either as an individual ama utachukua kama kikundi.
Ama mtachukua kama kikundi.
Na kumbuka hicho kikundi ndicho kitakugharamia. Ndio watasign waseme Mkamburi tunamwelewa, tunamjua, yuko na discipline. Ukimpatia ile 300,000 tuna uhakika atalipa.
Atarudisha.
Kwa nini? Katika ile discipline ya kile kikundi wanakujua, huwa uchelewi mikutano, kama una fine unalipa, kama ni kitu ambacho unafaa kupeana unapeana. So hiyo inaanza kubuild your character, na hiyo character ndio tunatumia kukupatia ule mkopo.
Mkopo.
Lakini huwezi kuwa mtu ambaye uweke ahadi, huna discipline na unakuja kusema nipatie elfu 100,000.
Nipatieni.
Kama hauna discipline hiyo kidogo kidogo, hata hiyo 100,000 hautaweza kurudisha.
Hautakuwa nayo.
Yes.
Okay. Kuna swali pale.
Kuna mtu ameuliza hapa, kuna wale criminals ambao ukiwaangalia tu hivi unasema Mungu tu haki. Nasema unaweza wasaidiaje hawa sasa?
Ni kweli kabisa, kuna hawa criminal kabisa, Hardcore.
Ile hardcore.
Na hiyo ndio kwa sababu tuna police, tuna courts, tuna hiyo prison. Kwa nini? Hao ni watu ambao they have been trained to deal with these criminals. Sisi hatu deal na mtu na hatutaki mtu ambaye ako na ile criminal mindset na hataki kuchange. Kwa nini? Utakuja kutuharibia. Kumbuka Clean Start sasa ndio imesherehekea 10 years, kwa sababu nilianzisha Clean Start January 2015.
Wow.
2025, miaka 10 sasa, na tuko katika kila county hapa Kenya. Hatutaki ukuje utuharibie sisi. Kwa nini? Mkamburi ndio unikubalishe nije hapa tushirikiane. You have to trust me. Ndio Mike Macharia, founder wa Founders Battlefield The Arena, aseme Teresa, kwenda kule TV47 upatiane story yako. Ni kwa nini? Kuna trust ya ile brand ya kitu ambacho unafanya. So hawa wenye ni criminals, wenye hawataki kubadilika, wacha polisi na askari jela wa deal na wao.
Sasa mtu ambaye anasema mi nimechukua mikopo, ama hata some of the ladies that you have rehabilitated, mtu amekuwa na matumaini, anachukua mkopo alafu kina mramba. Tunazungumziaje lile kitu? Ni tuache kufanya biashara ama bado I dust myself up na nirudi tena niseme twende najaribu biashara nyingine?
Kabisa, dust yourself up na uendelee, usipoteze tumaini. Unajua, nakumbuka nilipotoka gerezani nilikuwa nimepoteza tumaini, nimekuwa hopeless, nimekuwa depressed, maisha imenigonga kabisa. Lakini wakati nili dust myself, nikasema nitaamka tena na niwe na mwanzo mpya, na ndio nikaanza hili shirika la Clean Start.
Tena. Clean Start.
Niseme ya kwamba kama unatusikiza, tafadhali do not lose hope. Dust yourself up, anza tena. Alafu niwaambie watu ya kwamba hakuna shortcut. Lazima uwe consistent, kutia bidii na kujua ya kwamba hakuna jambo ambalo lina grow from up. Lazima uanze hiyo kidogo, step 1, step 2, lakini unatia bidii.
Ukipanda.
Hata kama umerudi 10 steps back, hamna neno. Kuna mafunzo ambayo unapata katika ile kukosea. Pia watu napiga watu sana kwa sababu wamefail. Failure ni lesson. Chukua hiyo lesson, sema nimesoma hii na hii na hii, sitarudia hiyo tena. Nilichukua mkopo ikaniramba hapa, sasa nimesoma, nitajaribu tena na hayo masomo ambayo nimepata wakati kiliniramba. But don't lose hope. Biashara lazima tupige, but in the right way, na consistency na kutia bidii. Hakuna shortcut.
Okay.
Tia bidii kabisa. Lakini pia uwe na watu ambao tunaita mentors, watu ambao wanakushika mkono. Please tuwe watu ambao ni wakukubali kufunzwa na watu ambao wameenda before us na wakasucceed. Kama unataka kuanza something in the media, zungumza na mtu kama Mkamburi ambaye amekuwa katika hiyo industry, atakwambia this and this and this, hapana.
Ndo unapanga hivi.
Exactly. So katika hiyo biashara yako ambayo unataka kuanza, ni nani ambaye ameenda before you akasucceed? Kuna mambo ambayo anaweza akakufunza akakwambia hapa na hapa hapana.
Wakati mwingi huwa tunapuuza mashauri. Have mentors, watu ambao wanakushika mkono na watu ambao unasikia. Unajua kuna watu wengine hawataki to be corrected. Lazima ukubali be humble, kubali kufunzwa, na uwe mtu ambao ufunzika.
Kufunzwa. Yeah. Okay. All right.
Yeah. Ukiweka hayo yote na zaidi hayo yote Mwenyezi Mungu mbele, hakuna vile itakushinda, utafanikiwa.
Utafanikiwa. All right.
Yeah.
Watu wakitaka kuwasiliana na wewe zaidi, unapatikana wapi kwa dakika moja?
Yeah. So kwa social media zote, mi binafsi niko kama Teresa Njoroge.
Okay.
Utanipata kwa social media zote na unaweza in inbox tukazidi kuzungumziana.
Mkazungumza zaidi.
Pia shirika la Clean Start pia liko kwenye social media, katika social media zote. Pia unaweza ukatutumia email support@cleanstartafrica.org, ama kuanzia hii Monday ambayo inakuja nitapatiana namba ya ofisi 0769 066 872.
Okay.
Kwa hivyo kuanzia Monday 12th unaweza ukatupigia simu na tukajua ni vipi.